Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Kutokana na shule ya msingi hapa nchini kukosa huduma ya umeme, shule ya msingi Makongoro iliyopo katika halmashauri ya jiji la Mwanza imefanikiwa kuwashiwa umeme kwa ufadhili wa taasisi ya Mansuri Foundation. Shule ya msingi Makongoro ni moja kati ya shule kongwe zilizoanzishwa enzi za ukoloni, lakini ilikuwa haijawahi kupata umeme licha ya kuwepo katikati ya jiji la Mwanza.
Nimshukuru sana kwa kazi kubwa aliyotufanyia shule ya msingi Makongoro. Tangu uhuru shule hii imekuja kupata umeme mwaka 2022.
Safari Chandika ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Makongoro, anaelezea adha waliokuwa wakiipata kwa muda mrefu katika kutekeleza majukumu yao ya kutoa elimu kwa wanafunzi.
Kilikuwa ni kilio cha muda mrefu, tumelipambania sana kwamba tunapataje umeme katika shule yetu ya Makongoro. Mawazo ya walimu pamoja na kamati ya shule, tukaona tutafute mdau ambaye akiridhia atufanyie hili jambo. Tulikuwa na mahafali tarehe 30 mwezi wa 9 kwa vijana wetu waliohitimu darasa la 7. Tukaona tumwalike ndugu yetu Mansuri ili tuje tuwasilishe changamoto yetu ya umeme kwake. Fundi alifika akaanza wiring na shughuli nzima ya wiring ilikamilika tarehe 25 mwezi wa 10. TANESCO nao hakuchelewa. Ilipofika tarehe 27 mwezi wa 10, TANESCO alituma control number kwa ajili ya malipo, na tarehe 7 mwezi wa 11 alifanya malipo kwa ajili ya kulipia uunganishaji wa umeme katika shule yetu ya Makongoro. Tarehe 10 mwezi wa 11 umeme uliwashwa katika shule hii. Kwa jumuiko hili ambalo limetujumuisha hapa leo, lengo lake kuu ni hilo, uzinduzi wa uwashaji wa umeme katika shule yetu ya Makongoro, akiwepo Mansuri pamoja na wenza ambao waliamua kufanya hiyo.
Mkurugenzi wa Mansuri Foundation, Mansuri Rweyoganza, amesema adha waliokuwa wanaipata walimu wa shule hiyo kwa kukosa umeme ilimsukuma kutoa msaada huo ili kuweka mazingira rafiki kwa walimu na waweze kutoa elimu stahiki kwa wanafunzi wa shule hiyo.
Baada ya kuonekana kana kwamba huyu anaweza akatufanyia kitu, ndio wakaniita kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya mwaka huu. Wakanyambua mambo mengi ambayo walitaka, lakini mimi nikaona hayawezi hayo mpaka tuanze na la umeme. Nimejitahidi kwenye hili la umeme, yani ni kujinyima, ndio maana mimi mwenyewe sina, lakini nikaonekana kwamba hili jambo nilifanya. Na baada ya kulimaliza kulikamilisha, likaonekana pia siwezi kuliacha tu hivi hivi. Mimi ni mjumbe wa serikali wa Chama cha Mapinduzi mkoa upande wa wazazi. Kwa hiyo ukisikia uchungu wa mwana uwaga linaniuma. Hawa sisi mtu tunasema uchungu wa mwana nani kama sio sisi? Sisi watoto wetu wengine hawapo hapo, wanasomea kwenye ma private kule. Hawa je? Kwa hiyo likanigusa zaidi kana kwamba lazima nifanye kitu kama ni cha kwangu. Mimi ni Mtanzania. Likanigusa ikaonekana nifanye kitu kama hiki. Kumbe jambo kubwa kuja kupata taarifa kana kwamba hii shule tokea uhuru haina umeme. Ala kuli hali ndio hilo tu. Huu ni mwanzo sasa. Mizali tumepata umeme, wanaweza wakaanzia hapo kwa sababu kuna mambo ya kompyuta wanataka watoto hata kujifunza masomo ya tuition. Kwa hiyo kuna uwezekano pia walimu wakatoa masomo ya ziada.
Katibu wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyamagana, Mariamu Msangi, amempongeza Mansuri kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo hususan sekta ya elimu.
Kuna muda mlitamani mkae na watoto wetu hata usiku kwa ajili ya masomo ya ziada, si ndio? Lakini kutokana na hali ya giza kiuhalisia hatuwezi, si ndio hapo eh? Kwa hiyo na sisi kama chama, kwa maana ya jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, tukizungumzia swala la elimu tunaizungumzia jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Tumpongeze mjumbe wangu wa mkutano mkuu wa wazazi mkoa kutokea kata hii ya Isamilo kwa kazi aliyoifanya ni kubwa.
Na sisi hatukufanya makosa.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu wameshukuru taasisi ya Mansuri Foundation kwa kuwajali na kuahidi kufundisha kwa juhudi kuinua kiwango cha ufaulu katika shule hiyo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Alex Benedicto Mzuma, nafundisha shule ya msingi Makongoro, halmashauri ya jiji la Mwanza. Tunashukuru huyu mdau aliyetuletea umeme kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunateseka katika vitu tulikuwa tunavihitaji kutokana na tulikuwa tuna umeme. Hususan tulikuwa tukitaka kuchaji simu mpaka tulikuwa tunatuma upande wa jirani, tunatuma upande wa pili kwa kina Mangi wakatuchajie simu zetu. Mimi mwenyewe ni mfano mmojawapo, niliwahi kutuma simu yangu ikachajiwe, lakini iliwahi kuibiwa ile kwa sababu niliagiza ile simu kwenda kuchajiwa, lakini alivyoifuata mtoto ikaonekana kuna mtu kapitia ile simu ilikuwa stationary pale. Kwa hiyo tulikuwa tuna adha ya namna hiyo pale. Lakini mbali na hapo, umeme utatusaidia vitu vingi sana. Tuna mitihani yetu ya mara kwa mara hapa na pale. Tulikuwa hatuwezi kuleta hizi mashine za kuburuza mitihani kwa sababu tulikuwa tuna umeme. Lakini sasa hivi kwa kuwa umeme umekuja, tutapata hata wadau wengine wanaweza kutusaidia tukapata hata mashine. Tukipata zile mashine tutakuwa tunaburuza mitihani ya mara kwa mara ili tu watoto wetu wapate kufanya mazoezi ya hapa na pale.
Kwa majina naitwa Lydia Mamu William, ni mwalimu katika shule hii. Shukuru kwa jinsi Mungu alivyomgusa mdau wetu Mansuri kutuletea umeme mahali hapa. Mimi kama mwalimu wa sanaa na ufundi nilikuwa napata changamoto katika kutumia vifaa. Kuna vifaa ambavyo vinahitaji kutumia umeme. Kwa hiyo vitu vingine, kwa mfano kama kutengeneza maua au vitu vingine, ilikuwa inanibidi niende nikatengenezee nyumbani kwangu. Lakini namshukuru Mungu kwa kitendo hiki cha kupata umeme kimeniwezesha yani niseme kitanisaidia zaidi kutumia vile vifaa. Kwa hiyo ina maana kazi yangu ya kufundisha ufundi nitatumia zaidi vitendo zaidi kwa wanafunzi, kwa sababu kuna mambo mengine mpaka utumie umeme. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu aliyemgusa Bwana Mansuri akatuletea umeme.
Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.